Mpenzi msikilizaji, nataka nikupe stori ya baba mmoja ambaye alipata mitihani mikubwa sana katika ulimwengu huu wa kidunia hii ambaye sisi tunaishi. Lakini mpenzi msikilizaji, kabla sijakupa storia ya baba huyo, kwanza ningependa ufanye jambo la kiungwana la kusubscribe channel zetu, ndio pindi hapo utakuwa unapata vitu vyetu kati bado vipya kabisa, kati tunaendelea kuvipika. Ila leo nakupa hiyo stori ya baba mmoja ambaye alipata uzao wa watoto wawili. Mtoto wa kwanza alikuwa ni mkubwa, wa pili alikuwa ni mdogo kidogo, lakini wote walikuwa ni wa kike. Ila mzazi huyu alipata majaribu ya kidunia. Mtoto wake mmoja mkubwa wa kwanza alibadilika na kuwa mchawi, lakini mzazi wake hakuwa na hiyo tabia wala hajui nini maana ya uchawi. Alibaki na mtoto mmoja ambaye ni alikuwa mdogo, na huku akiendelea kupambana na huyu mtoto ambaye ni mchawi. Alianza kumtafuta ili amkate panga. Mtoto alikuwa anaibuka na kupotea. Mzazi huyu alipata shida sana kumsaka huyu mtoto. Siku moja akiwa amembeba mtoto akitokezea sehemu ya mawe, ndipo alipokutana ana kwa ana na mtoto wake ambaye ni mchawi. Ndipo alipoanza kujibishana majibizano makali kabisa, akimweleza mtoto, hiyo tabia umeipata wapi? Mtoto alishindwa kumjibu na huku akimwambia, nitaondoka na wewe kwenda kuzimu. Baba, nitaondoka na wewe kwenda kuzimu. Baba alishika panga na huku akiwa amembeba mtoto wake mdogo na kumwambia kwamba sasa nitakuangamiza na nitakuua nisikuone katika kizazi hiki tena, na wala sikutegemea kama naweza nikapata mtoto mchawi kama wewe. Niambie, uchawi huo umeupata wapi? Mtoto aliendelea kumwambia tu kwamba baba, ninataka nikuue na nitaondoka na wewe kwenda kuzimu. Baba alipata mshtuko na kutaka kumpiga panga mtoto yule papo hapo, lakini kabla hajapiga panga mtoto huyu alipaa na kupotea, na baadaye akaibuka tena, na akaibuka na mtu ambaye babake alishangaa sana kumuona mtu huyu. Ni mtu wa maajabu ambaye hakuwahi kumuona tokea amezaliwa baba mtu. Lakini baada ya kumuona huyu mtu, mtoto alianza kumuonesha kidole yule mtu ambaye amekuja naye, na huku baba akishuhudia. Baba alibaki na mshangao na huku akitetemeka sana. Hivi unajua ni nini ambacho kilimtokea mtoto huyu? Au unajua baba ni nini alifanya mpaka hadi ikatokea hili? Endelea kufuatilia kipindi hiki ili uendelee kujua nini ambacho kilitokea na nini ambacho kilimpata mtoto huyu mpaka hadi akabadilika na kuwa mchawi. Nadhani ukiendelea kunifuatilia na kusubscribe channel yangu, nitakuelezea nini ambacho kilitokea na utajua nini ambacho kilimpata huyu mtoto na huyu baba mpaka hadi kufanya haya yote. Naomba uendelee kunifuatilia mpenzi msikilizaji, nitaendelea kukupa vitu motomoto, na kadri siku zinavyoenda utaendelea kujua ukweli nini kilitokea kati ya huyu baba na mtoto huyu. Endelea kusubscribe.